Hiki ni kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nipo katika mtaa wa Kabambo, kituo cha kupigia kura cha Kabambo kilichopo kata ya Kiseke, manispaa ya Ilemela, mkoani Mwanza. Wananchi wamejitokeza kwa wingi licha ya mvua iliyonyesha asubuhi. Shughuli zinazoendelea hapa ni upigaji kura. Katika kituo hiki, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard Qwihaya maarufu Manguzo, naye ni miongoni mwa watu waliopiga kura katika kituo hiki hii leo asubuhi.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Leonard Mahenda Qwihaya na ni mkazi wa hapa Kiseke. Nimekuja kutumia haki yangu ya msingi kabisa ya upigaji wa kura, na sasa kama unavyoona hiki, baada ya kumaliza kupiga kura nimeweka alama ambayo mtu hawezi akajirudia mara ya pili, na nimetimiza haki yangu ya msingi. Na ninaona mwitikio wa watu ni wengi sana kama mnavyowaona, japokuwa asubuhi kulikuwa kuna mvua, lakini sasa hivi watu ni wengi sana, na ambao wako majumbani ninawahimiza wajitokeze kuja kupiga kura, kwani mvua imeshakata, waje watimize haki zao za msingi. Kwanza kabisa upigaji kura kama mnavyouona, watu wako tulivu, wako watu wengi, ni upigaji kura wa amani, hakuna fujo yoyote, kuna wasimamizi wa vyama vyote. Ninaamini kila mtu atavuna alichokipanda.
Tia uvivu baadhi ya wananchi kuja kupiga kura, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana sana sana. Hii ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakiona uvivu kuja kupiga kura, wakawaachia watu fulani wakapiga kura, wakachagua kiongozi ambaye hana sifa, kiongozi ambaye hana uweledi, madhara yake ni kwamba wataishi na kiongozi huyo kwa miaka 5. Sasa kuikimbia mvua ya siku moja au kukimbilia matatizo ya kutokuwa na uongozi thabiti kwa miaka 5, nini ni bora? Kwa hiyo ni bora leo wajitokeze kupiga kura kwa muda mfupi. Mimi nimekuja hapa, nyinyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu. Mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura na kutoa matokeo, kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza.
Nimekuja hapa na mimi kujumuika na wenzangu kupiga kura na nimeshapiga kura yangu kama mnavyoona, kuchagua viongozi ambao naona watatuvusha. Lakini mpaka sasa tunashukuru Mungu, zoezi linakwenda vizuri. Kasoro za hapa na pale zipo, lakini tunakwenda vizuri. Kuna changamoto kidogo ya kata Lwanima, kuna vijana wa Chadema walienda kuvamia kituo kabla ya kuandikisha kufanya maandalizi, wakabeba karatasi za kura za mwenyekiti, wameshakamatwa. Kwa hiyo liko hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini tumechukua kura kwenye vituo vingine kujaza pale ziendelee, wakati tunaendelea kuzalisha tupeleke zingine. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Jina naitwa Elizabeth Omali Kufiza, mkazi wa Kiseke, mtaa wa Kabambo. Changamoto ya hapa ni majina yameroana. Tunatafuta majina yetu hata tuyaoni. Lakini basi tunaiomba serikali uchaguzi ujao watuboreshee, waweze kuwa wanachapisha majina, wanayabandika yanaonekana kwa usahihi. Tunahangaika wananchi, hatupati haki yetu kwa staili hii.
Changamoto ni nini hapa?
Changamoto ni majina. Majina yaonekani na hawakufuata alfabeti kwa ajili ya watu ili waone vizuri na wayapate kwa wakati. Lakini pia zoezi zima vituo vimebanana. Angalia changamoto, watu wako hapo toka asubuhi Mpaka sasa hivi hawajapata majina yao na wanahangaika, na wengine wanarudi hawapigi kura. Hivyo maandalizi yakuwa sawa kwa ajili ya zoezi zima.
Sasa ushauri wako nini pengine?
Ushauri wangu ni kwamba TAMISEMI na mkurugenzi pia aliandaa zoezi zima la uchaguzi wa kupiga kura, alijaenda vizuri. Naomba tu zoezi litakalokuja kufuata tubadilike. Tufanye chaguzi kama za wenzetu, mfano kama Marekani tu walivyofanya, chaguzi zikaenda vizuri, sio kama za kwetu hizi.
Asante. Kimsingi mimi naitwa Shabani Itutu, ni mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa. Niko hapa leo kwa ajili ya kupata haki yangu ya msingi kwa ajili ya kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa ninaoishi mimi. Mimi naishi mtaa huu wa Kabambo. Ndio mtaa maarufu kwa jina la zamani unaitwa mtaa wa Kiseke. Kwa hiyo niko hapa toka asubuhi kwa ajili ya kusubiri kupata haki yangu. Kwa hiyo yako matatizo madogo madogo kwenye hiki kituo, lakini sio makubwa kama maeneo mengine. Kwa hiyo kwa eneo hili kidogo tunaweza tukasema ziko nafuu, kwa sababu hata mnavyoona watu wamejitokeza na wako wanapiga kura. Kwa kimsingi tunasema TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi wangeiga kituo hiki kama kinavyokwenda, nafikiri inawezekana kwamba uchaguzi ungeenda vizuri sana, kwa sababu kuna maeneo mengine tumepita majina ya watu hawaonekani, lakini pia hapa na penye tatizo kidogo la majina linaleta shida. Majina kuna mengine yameloa kama mnavyoona pale, mtu anakwenda kuangalia majina, zile karatasi zimeloa. Kwa hiyo mtu akiangalia haoni majina yake, na akija hapa akiomba kupiga kura na alijiandikisha, wanamwambia asipige kura. Kwa hiyo niseme tu kwa wale waliojiandikisha wangepewa haki ya msingi kwa ajili ya kuweza kuitumia kupiga kura sababu alijiandikisha.
Naitwa Brash Tarish Kambi, ni mkazi wa eneo hili la Isamilo Magharibi. Nimesika kuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Kwa hiyo nawashauri wale ambao bado hawajafika kupiga kura basi waje kwa nafasi, maana ni haki yangu mimi kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Kutoka hapa katika kituo cha kupigia kura cha Kabambo kilichopo kata ya Kiseke manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.